Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Thumma salatu wassalam ala man la nabiyya ba'dahu Muhammadun sallallahu alayhi wasallama wa ala alihi wa ashabihi wa man ihtada bisunnatihi biihsanin ila yaumi ddin, amma ba'd. Ndugu zangu Waislamu, tunalianzia jina lake Allah subhanahu wa ta'ala, pia tukiziomba sala na salamu zimwendee mtume wetu Muhammad, yeye na ahalize na sahabaze na Waislamu wote kwa ujumla watakaofuata mwenendo wa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama kwa ufahamu wa masahaba ambao ni as-salafi salih. Ndugu zangu Waislamu ambao mnaotufuatiliza mara kwa mara kupitia kipindi chetu cha ukumbusho, kipindi ambacho tunakirusha mara kwa mara kupitia mitandao ya kijamii, lengo na makusudio yetu na madhumuni ni Waislamu tuweze kutembelea Uislamu wetu kwa mwelekezo na mafunzo aliyotuachia nayo Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Kipindi hichi kinapitia chaneli yetu ya Harakati Muslim Burial Service inayopatikanika katika mji wetu huu wa KZN, Durban nchini South Africa. Ni chaneli ambayo inayopeperusha habari pindi tu anapofariki mmoja wetu, ili watu wa nyumbani waweze kutambua na kuona mazishi ya ndugu yao. Na katika chaneli yetu hii tunakuwa na fursa ya kuweza kukumbushana njia na mafunzo ya kuweza kumpatiliza Allah subhanahu wa ta'ala kupitia mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Leo katika kipindi chetu cha ukumbusho tuna masala mawili tuliyoulizwa na tukaona ni muhimu kuweza kuyapitisha katika jamii ili tuweze kuelimika sote na tuweze kupata faida, kwa sababu kupata kwako wewe ndipo kupata kwa jamii yote ya Kiislamu, nami pia mzungumzaji nikipata faida. Ndugu zangu Waislamu, suala kwanza tuliloulizwa ni suala la kuhusu dua. Watu wengi wanalalamika katika zama hizi ambazo ni zama ambazo kidogo ni zama za fitna, matatizo ni mengi ya kiafya, ya kimaisha, ya kimisukosuko na hapa na pale. Watu wanalalamika, washamuomba Allah subhanahu wa ta'ala hawajibiwi. Wanauliza ni njia zipi? Je, twende kwa waganga au twende katika njia ambazo zilizowekewa na wanadamu za kuweza kujikwamua labda katika masuala ya kimaisha? Lakini mimi ninawaambia nikiwajibu suala lao ni katika haya ambayo tuliyoyatayarisha machache tu kutokana na muda wetu wa kipindi chetu hichi cha kipindi cha kukumbusha, ambayo ni kipindi kinaitiwa Tadhkir. Ndugu zangu Waislamu, nilivyouliza suala hili nikakumbuka mmoja mwa aya ambayo aliyoulizwa mwanachuoni mmoja wa Basra, Ibrahim ibn Adham, ameulizwa na watu wa Basra rahimahullah. Walimjia watu wa Basra, li ahli Basra, walimjia watu wa Basra wakamwambia, ya Ibrahim ibn Adham, indama saaltuhu an asbab Walimujia watu wa Basra wanamwambia, ya Ibrahim ibn Adha, limadha nad'u Allah, kwa nini tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala lailan wa nahara, usiku na mchana, falam yastajib lana, lakini Allah hatujibii. Kwa nini ya Ibrahim ibn Adha? Kuna maneno mwanachuoni aliweza kuwaambia, na hayo ni maneno ambayo kila mmoja wetu yatakana ayatizame kwanza kabla ya kumwomba Allah ama na kujibiwa dua zake ama maombi yake. Ibrahimu ibn Adha akawaambia, ya ahlu Basrata, enyi wakazi wa mji wa Basra, matat qulubukum, nafsi zenu zimekufa, an ashya, katika mambo ambayo aliyazungumza katika riwaya moja ni mambo 10, na katika riwaya ambayo tutakayozungumza sisi ni mambo matano. Jambo la kwanza alilowaambia Ibrahimu ibn Adham, ariftumullah falam tuaddu haqqahu, mmemjua Allah subhanahu wa ta'ala, lakini haki zake hamkuzitimiza. Haki zake Allah hatujazitimiza. Ndugu zangu Waislamu, tunamjua Allah lakini hatuna yaqini, hatuna imani iliyokuwa thabiti ya sisi kukimbilia kwa Allah pindi tunapokuwa na majanga, pindi tunapokuwa na matatizo. Hatuna yakini kwamba Allah anaweza akatutatulia matatizo yetu, lakini sisi tunakuwa na imani ya kumtazama kiumbe chake Allah, mwanadamu, kwamba yeye ana uwezo wa kuweza kukutolea matatizo yako, ana uwezo wa kuweza kukuondoshea matatizo yako, ukamsahau Allah subhanahu wa ta'ala. Na Allah subhanahu wa ta'ala tayari ameshazungumza ndani ya Qur'ani pale aliposema kumwambia mtume wetu Muhammadun sallallahu alayhi wasallama, waqala rabbukum ud'uni astajib lakum. Allah subhanahu wa ta'ala tayari ameshasema kumwambia mtume wetu Muhammad na pia kutueleza sisi ambao tuna imani kwamba Allah yuko pamoja nasi. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, waqala rabbukum ud'uni astajib lakum, Mola wetu ameshazungumza, amesema kwamba tumuombe atatupa. Innal ladhina yastakbiruna an ibadatihi, wale ambao wanaokengeuka, wale ambao wanaacha njia yao mstari, wakitizama njia zingine kwamba acha twende kwa wafumu, acha twende kwa wapiga ramli, acha twende kwa binadamu, ndiyo ataweza akatutolea matatizo yetu. Allah subhanahu wa ta'ala anasema sayadkhuluna jahannama dakhilin. Ndugu zangu Waislamu, tizama tu suala la mtu kutokosa kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala, kukengeuka kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anasema aje? Sayadkhulun, tutawaingiza watu hawa ambao watu gani? Innal ladhina yastakbirun, wale ambao wanaofanya kiburi kwa kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anataka, Allah anapenda, Allah anatamani we mja wake umuombe, lakini wengi katika wanadamu tumemkimbia Allah subhanahu wa ta'ala, tumekosa yaqini, tumekosa imani kwamba Allah yuko pamoja nasi. Kuna mtu anakwambia nishamuomba Allah kwa muda mrefu hadi ninafikia kuchoka. Anasema mmoja katika as-salafi salih Hasan al-Basri, miongoni mwa dua ya mtu kukubaliwa pale unapochoka sasa ndipo Allah anakurubia sasa kuweza kukujibu. Kwa sababu gani? Shetani anatia mkono wake katika maombi yako, anakushawishi, anaikenaisha nafsi yako, anaipa hudhni nafsi yako ili uache kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala. Waislamu, pale tunapomwomba Allah subhanahu wa ta'ala tuwe na utulivu wa maombi, tuwe na khushuu, tuchukue muda wetu tumlilie Allah subhanahu wa ta'ala, na pia tuwe na nini? Tuwe na yaqini, Tuwe na ikhlasu kwamba Allah subhanahu wa ta'ala atatujibu maombi yetu, kama jinsi alivyosema mmoja katika almufassirin Ibn Jarir. Ndugu zangu Waislamu, Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama anasema katika hadithi yake, hadithi ambayo ni sahih fi sahihi Tirmidhi aya ya 2766, Allah anasema anasema Mtume wetu Muhammad katika hadithi hiyo anasema, ud'u rabbakum wa antum muqimuna bil ijaba, muombe Mola wako hali ya kuwa uwe na matamanivu, uwe na yakini kwamba Allah atakujibu. Hili ni suala ambalo linalokosekanika katika viumbe wengi sana wake Allah subhanahu wa ta'ala. Muomba Allah, ndugu yangu Muislamu, wewe ambaye utakayeniangalia, pale unapotaka kukusudia kumwomba Allah, kwanza uchukue muda wako, usiwi na papara. Insha Allah katika vipindi vyetu tutazungumza nyakati na siku za wewe mja wake Allah utakapoikaa chini kwa kumpa muda Allah subhanahu wa ta'ala, kama gisi unavyompa muda ule ambaye unataka kwenda kumuomba, ukamtarget, ukamchukulia nafasi yake. Hii ndio nafasi anakuwa iko mwenyewe, acha nende nikamwombe shida yangu. Na Allah subhanahu wa ta'ala anataka uwe na muda, uwe na nafasi uwe na siku ambazo tutakazozungumza katika kipindi chetu kinachoendelea, ili tuone kwamba Muislamu usiwi mtu wa kuombaomba. Uislamu wetu ndugu zangu Waislamu hauhitaji mtu au kuombaomba. Mimi kila siku huwa ninakataa, Muislamu sio mtu wa kuombaomba, bali Muislamu ni mtu wa kuombewa na makafiri. Kama Allah subhanahu wa ta'ala anampa huyu kafiri, anampa huyu ambaye si Muislamu, vipi wewe ambaye unayeswali ushindwe kupewa na Allah subhanahu wa ta'ala? Bimaana kuna sehemu tunakosea ndugu zangu Waislamu. Sasa njoo pamoja nami twende tukapatafute pale ambapo tunapopakosea, ili tuweze kupata miongoni mwa utajiri wake Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu Allah yeye ndio ghani, Allah yeye ndio tajiri, Allah yeye ni mkwasi. Ndugu zangu Waislamu, kama giza alivyosema katika aya ya mwisho katika suratu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ile aya ya mwisho anasemaje Allah subhanahu wa ta'ala? Yule ambaye anayeifanyia ubakhili katika kutoa, basi anaifanyia ubakhili nafsi yake. Wallahu alghani wa antumul fuqara, Allah ni mkwasi, Allah ni tajiri, ama nyote viumbe wote ni mamaskini mbele yake Allah. Kumbe tutafute utajiri wake Allah subhanahu wa ta'ala. Njoo tutembee katika vipindi vyetu hivi, tujue nyakati zipi, ni dua ipi na ni siku ipi wewe ukikaa chini ukimlilia Allah, Allah anakujibu shida zako zote. Njoo tuishi katika kipindi chetu hichi cha ukumbusho. Nina imani insha Allah njia na matatizo yako yamepata ufumbuzi. Njoo tutembee katika utaratibu wa kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala. Itafikia mpaka tutazungumza dua ambazo mitume walizomuomba Allah na wakajibiwa. Kama wewe ni Muislamu, njoo ufuate utaratibu. Kwa nini mitume hawa wamejibiwa? Pitia kipindi chetu cha kila siku, kipindi cha ukumbusho chini ya mtumishi wenu wa Mungu Imam Yahya. Wallahi tumepata dawa na dawa imo ndani ya Qur'ani, kama gisi Allah alivyosema, Qur'ani ndiyo dawa yetu, ndiyo shifa, ndiyo dawa ambayo Muislamu ukiwa na matatizo utaipata ndani ya Qur'ani. Kumbe njoo tutembelee kipindi chetu hichi, bila shaka dawa tushaipata. Ni wakati wako na masikio yako na muda wako uweze kutoka katika madhila hayo. Ni ndugu yako mtumishi wa Mungu, tukutanane kesho insha Allah katika ni utaratibu upi unaweza kutumia we Muislam uweze kupata utajiri wake Allah subhanahu wa ta'ala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.